Sisi kama wana Yanga Sumbawanga tunasherehekea ubingwa wa mara 30 lakini mara tatu mfululizo. Hii ni heshima kwa viongozi wetu wa taifa, kwa maana ya injinia akiwa pamoja na kamati yake tendaji, lakini pia wachezaji wametupa heshima kubwa sana. Miaka mitatu mfululizo sio mchezo, lakini bado tunasema kwamba hivi tumekuja sisi hapa Kasanga ili tuweze tukasherehekea ubingwa wetu wa tatu mfululizo, lakini pia wa mara 30 toka ligi yetu imeanza. Kwa hiyo sisi kama wanayanga na sisi tunaungana na wanayanga Tanzania nzima kusherehekea, lakini sio kusherehekea tu, ni pamoja na maeneo ya utalii. Tunatangaza pia utalii. Hii ni Ziwa Tanganyika kama unavyoliona, na sisi Yanga sio mpira tu, sisi pia tunatangaza utalii. Kwa hiyo hapa tuko kwenye eneo mojawapo la utalii ambapo tunawakaribisha wanayanga wote popote Tanzania waweze kuja hapa na waje kutalii pamoja na sisi. Lakini sisi tunashukuru sana kwa ubingwa ambao tunaendelea kuupata, na sisi tunasemaje, sio mwisho, bado tunaendelea na ubingwa utaendelea.
Kwa ubingwa mara tatu mfululizo sio jambo dogo. Kumbe haya ni moja ya vitu vilivyotusukuma sisi leo kuja kufanya sherehe yetu huku katika bichi ya Kasanga. Kwanza tunasherehekea ubingwa wa NBC, tunasherehekea ubingwa wa CRDB na pia tunasherehekea mafanikio kwa baada ya miaka 20 na kadhaa tumeingia kwenye fainali ya klabu bingwa, na tuna matumaini makubwa sana kwa msimu ujao. Tunadhani tutaishia hata tukifeli sana ni fainali ya klabu bingwa Afrika lazima tutafika, na hasa ukizingatia uongozi imara wa Engineer Hersi na mdhamini wetu GSM. Tunawashukuru sana kweli.
Kubwa sana, maana tumechukua mara tatu mfululizo, na sisi kama mashabiki wa Sumbawanga tumeona ni vyema tuje walau tusherekee, tuwape pongezi viongozi wetu kwa kazi kubwa walioifanya, maana wale wachezaji wote wanaokuja ni kwa sababu tunalipia ada za wanachama ili tuweze kupata timu nzuri. Ndio maana leo na sisi tumeona ni jambo jema tuje walau tuweze kufurahia ubingwa tuliochukua mara 30, maana kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo sio jambo dogo. Hivyo tunawapongeza viongozi wetu kwa usajili mzuri wanaofanya, na pia niendelee kuwaomba wanachama wa mkoa wa Rukwa waendelee kulipia kadi zao, waendelee kujisajili kwa ajili ya kuboresha timu yetu ili tupate akina Aziz Ki wengine, tupate akina Pacome wengine, maana wale ndio wanaotupa furaha sisi, wale ndio wamefanya sisi tufike hapa. Injinia amefanya kazi kubwa, wote wameona. Kwa hiyo na sisi tunamsapoti kwa kuja na sisi walau kula bata katika fuko hizi za Ziwa Tanganyika. Na tuwashukuru Azam kwa sababu Azam nafanya kazi kubwa sana. Leo hii hapa ligi inaonekana kila sehemu. Tunalipa 25 ili tuone ligi nzuri, tuone wakina Pacome, tuone wakina Aziz Ki kwa sababu ya Azam. Wasingekuwa Azam tungekuwa tunaendelea kusikiliza kama tulivyokuwa tunasikiliza zamani. Na hamasa inaongezeka kwa sababu kile tunachoambiwa tunakiona. Wachezaji
Shukuru sana kwa Mwenyezi Mungu kutusherehekea ubingwa ambao tumeupata wa 24 25. Tuomba viongozi wa juu, hebu njooni na kombe hili mtuonyeshe na sisi tusherehekee, tuko na nyie pamoja. Tulikuta Yanga tumeifikia hapo na tutaiacha Yanga.
Vos FM.